Hii siyo sauti ya radi, ni maji, na sio Katubuka Mangurueni, bali hii ni Mwasenga, eneo la shule ya msingi, ndiko madhara haya yametokea. Hili shimo, hii karavati tuionayo hapa, ina urefu wa kima cha mtu mzima kusimama na asiweze kuonekana. Hapa ni maji yamejaa kiasi hiki, na huku ndiko maji hayo yanaelekea. Unaweza kujiuliza, wakazi wa mazingira hayo maji yanakoelekea wana hali gani? Hii siyo Mangurueni, bali ni Mwasenga, eneo ambalo wengi wamehamia wakiamini kwamba ni salama, lakini na kwapo huku pia sio shwari. Maji haya hayakuanzia hapa, yameanzia kule ng'ambo ya pili kama tulivyokwisha kuona. Na onapo kule si kwamba ni eneo tambalale, ule ni mtaro wa maji ambao umefunikwa na umekwisha kujaa kiasi kwamba huwezi kujua wapi ni salama kupita. Hii ni Kigoma, hii ni Mwasenga, eneo ambalo watu wameathirika pia na maji.
Jamani, maji yamejaa barabarani kama mnavyoona. Hapa ni Mwasenga. Watu huku uani ni hatari.
Huku pembeni huku.
Maji yameingia huku chini huku, unaona watu wanavyohangaika kule. Watu wako wanahangaika na maji. Mvua imekuwa balaa.
Sasa lipita limetoka ndani.